Kwa sababu nikitorokea wakati yupo huku, nikitorokaga wakati yupo mjini nakutana naye njiani, inawezekana nikitoroka wakati yupo huku nitafanikiwa. Nilitoroka siku ile, nakumbuka yule mama alikuwa alivyokuja mara pili alinitaga vitenge viwili, nikawa nimefunga kitenge kimoja mwanangu nimembeba mgongoni, vinguo nguo nikawa nimeweka kwenye mfuko. Nilipita mahali kwenye sijaipita, napita polini, yani nimechakaa, nimeisha. Ni mtu mwenyewe hata ndala tu za kuvaa miguuni ni ngumu. Napita polini, yani sehemu zenyewe ni hatari, lakini nasema hapa yawezekana ndio njia ya kutokea, kwa sababu ye mwenyewe hata sasa hivi nikipita huku huku anaweza kahisi nipo, lakini yawezekana nipite huku ndo anahisi hawezi. Na ni kweli nilipita, nilitembea, nilitoka ndani saa 3 kipindi yeye asubuhi, mpaka nakuja kuipata barabara ya kupandia magari ya kuja kunifikisha mjini ilikuwa ni saa 4 kasoro usiku.
Usiku.
Hapo nimetembea, nimekaa njiani, nimepumzika, nimeomba maji, nimekunywa, mpaka nakuja kuipata hiyo stendi sasa ya kuja mjini. Ni usiku. Nikaongea na konda, nikamuomba sana konda. Nashukuru Mungu alinisaidia siku ile, nilikuwa ni kama niliangaziwa nuru. Yule alinibeba akanipeleka mpaka stendi ya kuja kupata mabasi sasa ya kurudi Mbeya. Nililala pale. Asubuhi nikaomba nitafute simu, nilipiga simu nyumbani, nikamwambia mama, mi leo nakuja. Ya kwanza kabisa aliniuliza mzima? Nikamwambia mi mzima, kwa sababu kipindi dada amemwambia mama kwa mama yule anapita hivi na hivi na hivi, lakini hawezi kunipata kwa sababu yule mwanaume alivyokuwa ameshawasiliana naye, alivyogundua kwa ni ndugu yangu alisha mblock. Kwa hiyo nilivyokuja kupiga simu, mamangu anasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza, alilia, akaniambia njoo, haijalishi ni nini kimekukuta, lakini naomba urudi nyumbani. Nilifanikiwa, nilipata basi la kuja Mbeya. Nilifika stendi, nililipiwa nauli nikiwa nimeshafika, nikiwa na mwanangu ana miezi 3, na hapo ndipo nilipoanza tena upya maisha mengine.
Se, ngoja tunarudi sasa hivi. Mimi sina kingine cha kuongeza. Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo ulitembea masaa 12 porini.
Saa 2 natembea porini ambapo yani na ni poli kwa sababu nashukuru tu sikukutana na vitu hatari, lakini ni poli lenye lilikuwa poli salama kwangu. Nilikuwa naogopa kufuata njia ambayo nadhani ningefuata njia iliyo ile yenyewe inaeleweka kuwa ni njia inayopitika mara kwa mara, nisingefika masaa 12. Ila kwa sababu nilikuwa napita, kuna muda fulani napita njia nazunguka huko, najikuta tena nimerudi pale pale naianza safari upya sasa, kwa sababu nimezunguka sielewi huko mbele nilikofika hakuna. Sasa inatakiwa nirudi, labda nianzie pale nilipotoka, niangalie ni wapi nitaelekea. Nitarudi pale tena, nitaanza kuangalia huku huku, labda nipite huku. Nitapita ndio, nitaenda mbele, lakini mbele nako nitapoteza direction tena, nitasimama mpaka nakuja kufika sehemu yenye mji kidogo. Pale ndo nilikuja kupumua kwa hapa nimefika. Lakini na kwenyewe sasa ni ile upo sehemu, kwa sababu yeye ni mtu maarufu na wengi sasa wameshaniona kwa mfanyakazi wake fulani anapita, naogopa nikipita wakati kuna mwanga mwanga huu, wakiniona wanaweza wakampigia simu akanifuata. Kwa hiyo napita pita chocho, siwafahamu watu na sijui ni sehemu gani kuwa ninaweza nikalani, lakini naogopa kukutana tu na mtu. Naweza nikakutana na mtu ambaye amewahi niona, yawezekana atamwambia, akimwambia nini kitakachonikuta akinifuata. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka, yani sidhani kama njia ilikuwa ni ndefu hivyo, ila mzunguko wenyewe nilikuwa nazunguka hapo katikati ili kukuta barabara, na hisi ndio ulikuwa mrefu zaidi.
Pole sana.
Asante.
Tutakaporudi tutaendelea kuzungumza zaidi, sawa? Bana, tunarejea.
Sana. Mimi sasa hivi nina uwezo wa kutengeneza batiki bila kikundi, bila mradi wa Dream. Mimi nisingekuwa kwenye kikundi na nisingejifunza vitu vingi pia kupitia hapo.
Na wamekufundisha zaidi ya ujasiriamali, nidhamu ya fedha, ni vitu gani vingine ambavyo wamekufundisha?
Nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kama mwanzo nilivyokuambia, nimejifunza elimu na makuzi kwa mtoto. Kitu kingine nilichojifunza ni jinsi elimu ya uzazi wa mpango. Yawezekana elimu hii ingekuwa imetanguliaga kama hapa inavyofanyika sasa hivi, ningeipataga kipindi hicho, nisingekuwa hivi, nisingepitia haya niliyoyapitia, kwa sababu elimu hii inatufungua sana sisi mabinti, nini tufanye, nini kwa muda gani inatakiwa kifanyike.
Sawa. Na watu wengine ambao unashirikiana nao hao ambao mpo kwenye kikundi, wote mpo kwenye mradi huo mmoja?
Ya mabinti wote niliopo nao kwenye kikundi, tupo kwenye mradi wa Dream na wote ni ma Dream Ambassador wazuri, na kila mtu ana historia yake, na wengi Pale ni wanawake wenye watoto, lakini wengi tumezaa kwenye umri huo mdogo.
Na wamepitia kama ulichopitia wewe?
Naweza nikasema ndio au hapana, kwa sababu kila familia ina changamoto zake. Yawezekana wapo waliopitia zaidi yangu, wana mambo yao, yani kuna familia zenye changamoto zaidi yangu pia.
Sawa kabisa. Na kabla ya kumaliza, maana tunaelekea kwenye kumaliza, kuna binti sasa hivi ambaye naye anapitia unachopitia, kimaanisha ana mtoto, yupo kwenye mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine si mazuri, unamwambiaje?
I say, yani mimi kama binti cha kwanza, na pia sisemi kama binti tena, mimi kama mama, tunatakiwa tujifunze, maisha yanabadilika kila siku zinavyoenda, yani muda unavyozidi, kila siku inayoenda kwa Mungu ina makusudi yake kuja kwako. Haijalishi uko kwenye hali gani, lakini natakiwa upambane. Yote na yote usifanye kwa sababu leo hii mimi niko hapa, lakini fanya kwa sababu ya kesho yako pia. Hicho ulichokibeba, kama ni una mimba kwa mfano, hauwezi ukajua kesho na kesho kutwa huyo mtoto ukimzaa atakuwa nani. Atakupitisha kwenye vitu vingi sana, lakini simama, simama kama mwanamke, simama kama mama unayetarajia kesho na kesho kutwa kuwa na maisha yako. Pambana, pigania, imradi tu Mungu yupo. Simama imara na nitakiwa uwe empowered. Mimi mara ya kwanza nilishajifikiria kujiua, lakini ninajifikiria leo hii tayari ningekuwa nimejiua, nisingeitwa mama, nisingekuwa nina furaha hii nilionayo leo kumuona mwanangu mbele yangu. Kwa hiyo hiyo nayo inanipa mimi nguvu ya kutafuta, najifunza, na nashukuru sana mradi wa Dream kwa sababu kuingia kwangu mradi wa Dream umenifanya mimi kama binti nikatambua sana thamani yangu, nikajua kwa kile nilichokuwa nakipitia mwanzo nilikuwa nafanyiwa ukatili mkubwa wa kijinsia ambao ningekuwa na elimu au ningekuwa nimekutana na huu mradi ningekuwa na maamuzi pia. Kwa nini nafanyiwa hiki, natakiwa niende wapi, nisimame wapi na nifanye nini ili maisha yaendelee.
Unamwambia nini mama yako?
Yeye mwenyewe anajua nampenda, nampenda mno mamangu. Kila siku nayoenda kwa Mungu namuombea. Na siwezi nikasema ni jinsi gani, kwa sababu hata nikisema hakuna mtu anaweza akajua fulani ndio naye nikimuona na yani vile ninavyojisikia hata nikimwangalia tu, yani nimekaa hapa lakini najua nina mama yangu, ninajua nina mwanamke mpambanaji, nampenda, hilo tu.
Unamwambia nini? Sijui.
Na sisi ni mwanangu wa kwanza, lakini sisi na dada yake ambao kwangu ni kama mapacha tayari. Na baada ya kuwa binti Dream Ambassador, nimekuwa na uwezo wa kuwalea na watoto wengine pia. Nina mtoto wa kakaangu ambaye nimeanza kumlea hata kabla sijampata Princess. Kwa hiyo siwezi nikasema tu namwambia nini Princess, ninachoambia Princess pamoja na dada yake huyo, nawapenda, nawapenda mno, kwa sababu bila wao mimi nadhani nisingekuwa hivi tena, nisingepambana. Ninapambana kwa sababu yao pia.
Unapomwangalia usiku, umeamka, usingizi umekata, umekaa, umemwangalia sasa, ni wazo gani linalokuja kichwani kwako?
Nikimwangaliaga nikishtuka tu cha kwanza, yani na sio kumwangalia tu, yani hata nikikaaga akapita mbele yangu, basi kitu kimoja tu ninacho na nini, namshukuru Mungu basi. Namwambia yani sasa kama amekuwa ni nyota yangu. Mengi ninayoyapata najua ni kwa sababu ya mafanikio mengi ninayopata, kwa sababu mwanangu amekuwa ni mtoto mwenyewe yani ni mdogo lakini ana maneno yale ya kiutu uzima. Akiniona asubuhi naamka, mama unaenda wapi? Namwambia